Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the controversial forex trader Kenyan Prince amekuwa akitrend all over Kenya. Tumemwonanga online akishow off his cars, his properties, and he is still a young guy, and people wanajiuliza hii pesa yote anatoa wapi, ama kuna other businesses huyu the young Kenyan forex trader anafanya, of which Kenyan Prince mwenyewe amesema yeye kazi yake main ni forex trading, but people in online space wamesema huyu msee afanyi forex pekee, kuna other business, other hidden business yenye maybe anafanya yenye haiko legal in Kenya, and of which we know in Kenya mambo ni mengi, masaa ndio machache, but vitu mingi ziko so hidden to the extent that mtu wa kawaida hawezi ona ama mtu wa kawaida hawezi discover. So huyu msee amekuwa kwa forex industry for like 4 years, but of which other people wanasema anafanya carding. Carding ni ile mchezo ya unaosha watu do sana sana kutoka majuu, wazungu pesa zao zinaibiwa kule majuu, tuseme country kama US, but utazipata zinatumika Kenya cause wanajua the way ya kuziosha kutoka kwa their ATMs to their local banks za Kenya ama East Africa. So hii ni mchezo imekuwa ikiendelea sana sana kwa our popular influencers wenye many of them wanafanya carding, but hawezi kuambia wataificha in the name of forex ama in the name of other businesses. But kupata biz in Kenya yenye kwa hii economy na kupatia tuseme per day, it's not easy, inamaanisha utakuwa umeinvest money. So Kenyan Prince, kuna one of his live videos alikuwa ameenda live, then by mistake akaonyesha na gun. Hatujui kama ilikuwa ni intention yake hiyo gun ionekane ama ilikuwa tu ni by mistake, and akakuwa summon na Saigon Punisher. So Saigon Punisher ni kikundi moja hatari Kenya, wakikusummon unakuanga uko na shida kubwa, unakuanga uko na ngori ingine mbaya zaidi. Kenyan Prince alienda online again akisema kina Saigon Punisher ni nani, cause he is just a small boy mwenye anatry kuhustle and gun yenye alikuwa nayo ni legal. So Saigon Punishers walikuwa wanataka tu aende kwa nearest police station approve kwamba ako na license ya gun yenye ako nayo. But again kuna tetesi kwamba Kenyan Prince ni DCI and amekuwa akifanya uchunguzi chini ya maji, of which we know that DCI sometimes wanakaa kama raia, wanakaa tu kama common influencers, so huwezi wajua ukikaa nao ama huwezi wajua ukifanya mambo yako chini ya maji nao. People wanashuku kwamba Kenyan Prince pia ni DCI, amekuwa akicheza chini all this time, but hakuna proof yenye inaonyeshana, cause DCI ni mara mingi ni watu wenye wanavanga kama raia, ni watu wenye hawezi jua shughuli zao, ni watu wenye hata mnaweza enda mlewe nao, mwatch nao ball, mcheze nao ball, but wanakuanga kwa their line of duty. So Kenyan Prince, Wakenya wengi wanashuku kwamba huyu msee ni DCI, and ukweli utakuja tu kujulikana cause hawezi jificha for a long period of time, cause Kenya watu wako na intelligence ya hali ya juu. At the end of the day watakuja tu kujua ukweli.